Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, karibu katika awamu ya pili. Tunajadili na Tundu Lissu, mwanasiasa nguli kutoka Tanzania, lakini anaweka matundu zaidi kwa serikali ya CCM. Katika swala la mimi naangalia nafasi ya upinzani Tanzania na nguvu zenyu, kwa sababu kuna wabunge hata chama chenyu kiliwaharamisha kwamba wasiteuliwe. Kina Halima Mdee, kina Esther Bulaya na kadhalika. Sasa ni kama wakasikilizana na serikali ya CCM, wakaapishwa na kadhalika, na walikuwa moto sana. Mimi nakumbuka Halima Mdee alikuwa mjenga hoja mzuri katika vikao vya bunge, kina Bulaya vile vile. Na ndio nauliza sasa, hawa watu wote ambao walikuwa nyinyi mlikuwa mnapinga walikuwa wenyu, lakini wanafanya kazi tunaweza kusema na serikali. Sasa mnafanyaje?
Kwanza nizungumze hii habari ya hawa wabunge 19
Ndio.
wanaoitwa wabunge. Katiba ya Tanzania na sheria zetu zote za uchaguzi zinasema ili uwe mbunge au diwani au hata mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa, lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa.
Naam.
Na sheria hiyo na katiba hiyo inasema ukipoteza wanachama wa chama chako cha siasa unapoteza ubunge au udiwani au mwenyekiti wa kijiji, ni automatic. Hawa 19 wanaoitwa wabunge tumewafukuza sisi kwenye chama, wako bungeni kwa nini? Na hili swala ni swala muhimu sana. Kuna makosa makubwa ya jinai yamefanyika. Kuna watu wamefoji nyaraka, wamegushi nyaraka za kuwafanya hawa watu wawe wabunge. Sheria ya Tanzania inasema hivi, sheria ya uchaguzi, ili mtu awe mbunge wa viti maalum anaowakilisha wanawake, lazima kwanza chama chake kipeleke majina ya hao walioteuliwa kuwa wabunge kwa tume ya uchaguzi.
Ndio.
Sisi hatujawahi kupeleka jina hata moja kwa tume ya uchaguzi, la hata moja, kwa sababu tulijadiliana kwenye kamati kuu ya chama baada ya huo unaoitwa uchaguzi, tukasema kwamba kwa hiki kilichotokea, huu uchaguzi ni haramu na hatuwezi tukakubaliana na uharamu na matokeo ya uharamu huo.
Naam. Naam.
Kwa hatutapeleka majina ya wabunge na hatutachukua senti 10 ya ruzuku ambayo tunatakiwa kupewa. Hatujachukua pesa, hatujapeleka majina ya wabunge wa viti maalum. Hawa ambao wanaitwa wabunge wa viti maalum walipelekwa kwa tume ya uchaguzi na nani?
Naam.
Kwa sababu tume ilituletea sisi fomu za kuwajazia. Hizo fomu bado tunazo mpaka sasa hivi. Hayo majina spika
Lakini wako bungeni saa hizi wanakula posho, wanakula mshahara.
wako bungeni kwa sababu kuna watu wamefanya makosa ya jinai. Tume ya uchaguzi, spika na uongozi wake wa bunge, na hao wanaowalipa mshahara na posho. Sasa hili linamhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Katiba ya Tanzania kama ilivyo sasa hivi na sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008 inasema wabunge watalipwa mishahara na posho na marupurupu mengine kwa kadri rais atakavyoamua. Kwa hawa kina Halima Mdee na Esther Bulaya na kundi lake ambao sio wanachama wa Chadema tena, hawana chama cha siasa tena, hawapaswi kuwa wabunge. Wanalipwa mshahara na marupurupu mengine kwa sababu rais anayeamua mambo haya ameridhia. Aliridhia Magufuli na sasa ameridhia Samia Suluhu Hassan.
Lakini bado naangalia kwa hilo, manake mimi najua walikuwa watu mahiri sana katika.
Ndio,
Sasa wewe huoni kwamba angalau hao wako bungeni, kuna wale wengine walikuwa vile vile wazuri, akina Peter Msigwa wa Iringa mjini, kina John Heche wa pale Tarime vijijini kama sijakosea.
ndio. Wengi tu.
Na hata kwingine ambao ni wa upinzani kina Zitto Kabwe walipoteza viti. Sasa huoni kwamba kukosa hao watu kabisa katika bunge kunafanya upinzani unanyong'onyea sana?
Upinzani una nguvu sasa hivi kuliko ulivyokuwa mwaka jana na kuliko ulivyokuwa miaka ya nyuma. Upinzani sio bungeni tu. Kuna wakati hatukuwa na mbunge wala mwenyekiti wa kijiji wala diwani hata mmoja. Miaka hiyo tulisurvive. Leo hii hatuna mbunge hata mmoja, hatuna diwani hata mmoja, hatuna mwenyekiti wa kijiji hata mmoja, lakini tuna chama kikubwa cha siasa kuliko hata CCM. CCM bila polisi hamna kitu pale. Imebaki ni majeshi wa beba beba tu. Lakini sisi ndio chama kikuu cha siasa cha Tanzania sasa hivi. Hatuhitaji kuwa na wabunge ili sisi kuendelea kuwepo. Angalau hatuhitaji kuwa na hao wabunge wanaofoji nyaraka na maadui zetu na watu ambao wametuua kwa miaka 5, wanafoji, wanashirikiana nao ili wao wapate pesa. Hatuhitaji wabunge wa aina hiyo.
Naam.
Kwa hiyo na kazi inaendelea, tunaendelea na shughuli za chama. Nimesema hatupokei ruzuku hata kidogo, lakini shughuli zinaendelea. Tunachotaka kufanya ni lazima kuwe na nidhamu katika shughuli za chama na vile vile kuwe na nidhamu katika shughuli za serikali.
Naam.
Kama chama kinaamua hivi tunavyofanya, tunakwenda hivi, halafu kuna watu wawili watatu kwa maslahi yao binafsi wanafanya vingine, hao hawako kwenye chama chetu.
Naam. Ndio. Naam.
Hawa 19 walikuwa viongozi wetu maarufu sana.
Sawa.
Basically ni uongozi karibu wote wa kitaifa wa baraza la wanawake wa Chadema. Karibu wote.
Ndio.
Sio katibu mwenyekiti Halima, makamu wake, katibu mkuu alikuwa naibu, uongozi mzima.
Ndio.
Wamesaliti chama. Ukisaliti chama, hata uwe mkubwa namna gani, tutakushughulikia.
Mna nguvu za kuwashughulikia?
Na tumeshawashughulikia. Wanachofanya huko ni uharamia tu. Uharamia tu. Sasa haramu ni haramu.
Naam.
Hata uifanye mwaka mzima, miaka 10, ni haramu tu.
Naam. Kuna simu kutoka Eldoret. Isaac Kosgei, hali namna gani? Habari za Eldoret?
Salama salama, niko on.
Ulikuwa unasemaje? Una hoja kwa Bwana Tundu Lissu?
Yaani iko na hoja na Tundu Lissu.
Zungumza kwa sauti.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.